We begin on a sad note tonight, where the driver of the Nakuru-bound public service vehicle that crashed into a stationary lorry along the Nakuru-Nairobi highway did not see the stalled vehicle. Investigations into the Friday night car crash that killed 10 people on the spot have revealed. Similarly, Kenya Ports Authority Managing Director William Ruto survived an accident along the Mombasa-Nairobi highway after his vehicle crashed into a stationary lorry, as Bridget Ngana now reports.
At the Gilgil Sub-County Hospital morgue, families who lost their kin in Friday night's crash came in to identify their loved ones. Relatives of the driver in the ill-fated public service vehicle describing him as someone who had enough experience on the roads as he worked in the transport industry, ferrying passengers between Nairobi and Nakuru.
So yeye kuendesha gari ameanza mbele yangu about 15 to 20 hapo. Kijana wetu anakuanga kijana mpole, hiyo ni kitu najuanga. Mambo na pombe hakunywangi, na ni kijana mwenye alikuwa na familia na ameacha watoto watatu.
According to the Gilgil Sub-County Police Commander, 14 passengers were in the public service vehicle when it rammed into a stationary long freight vehicle that had stalled on the road.
So ilipopita bridge ya Kariandusi ikapata trailer imestall hapo, ikagonga hiyo trailer nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza roho 10, alafu watano wakapata majeraha mabaya mabaya. So hawa watu mili ya watu 10 pamoja na hao waathiriwa wengine wakaletwe hapo sub county hospital hapa Gilgil.
Officials of the PSV Sacco, which owned the vehicle involved in the Gilgil accident, calling for an expedition of the expansion of the Nakuru-Nairobi highway that is currently underway from Rironi to Mau Summit.
Hiyo gari yetu ilikuwa natoka Nairobi ikielekea Nakuru jana majioni, alafu ikafika pale kunaitwa Nyamachoma na kulikuwa usiku na kuna lori ilikuwa imesimama mbele. Sasa hiyo lori haikuwa na ile warning signs, inaitwa reflectors. Kwa hivyo kama dereva wetu angekuwa na hiyo reflectors angeona, hangegonga hiyo lori.
As they are doing the road from hapa Rironi kwenda Mau Summit, tungependa waharakishe sana kwa kutengeneza hiyo barabara, sababu hata jana asubuhi pale pale the same spot kulikuwa na accident ingine.
At the coast, the Kenya Ports Authority Managing Director, Captain William Ruto, was involved in an accident after his vehicle crashed into a stationary long freight vehicle. Captain Ruto's daughter perished in the accident.
Ajali zimekuwa nyingi sana na kuna zile bahati mbaya, lakini kuna zile pia ni kwa sababu ambazo binadamu tungeweza kuziepuka.
Ajali ambayo ilitokea, alipata trailer ambayo ni stationary kwa barabara na haikuwa na signage, na hiyo na unaona kwamba hasara hiyo imetokea ni kwa sababu ya wale walikuwa wanasimamia hiyo ama dereva na wasimamizi wake kwa hiyo trailer. Unaona kwamba kwa sababu hiyo wameleta maafa na kuleta hasara kubwa sana kwa taifa na kwa ndugu yetu Captain Ruto.
A total of 12 people have died in the last 24 hours along major highways this Easter weekend.
Kuanzia Naivasha mpaka Barnabas hii Gilgil kumekuwa black spot kila wakati. So nahimiza madereva haswa wakati ya sherehe sherehe kama hii ama wakati ya jioni, wakati ya mvua kutakuwa kuna kwanga mbele mist, uone mbele, wanakuwa waangalifu wasikimbize magari.
Traffic police records at Gilgil Sub-County show that two road accidents happened on Friday this Easter weekend, with police calling for caution on road users during this festivity. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.